Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama unataka kumtia mtu uchizi wa mapenzi, unataka kumchanganya mtu achanganyikiwe, muda wote awe ni mwenye kukufikiria na kukuwaza wewe, kwenye akili yake, kwenye masikio yake liwe linasikika jina lako, Zubeda Zubeda, Juma Juma. Kuna mtu unampenda ila unaogopa kumwambia, inawezekana ni bosi, unataka umtie mapenzi yeye mwenyewe, wewe ni domo zege, huwezi kuongea, unataka mtu huyo mchomee madawa ya nsamba, basi mtu huyo aje kwako yeye mwenyewe. Kuna mtu alishakukataa, alishakwambia wewe sio type yangu, tafuta type zingine, ila mtu huyo kashakula vya kwako na bado unampenda. Unataka kumtia mapenzi muda wote, awe ni mwenye kukuwaza wewe, awe ni mwenye kukufikiria wewe. Mke kaondoka ama mume kaondoka, unahitaji kumtia mapenzi, kumtia moto, kumtia misumari. Huko anapokuwepo awe ni mwenye kupata maumivu na aje kwako hima hima haraka sana. Unachotakiwa, unatakiwa utafute dawa mbili, usichanganye madawa mengi mpaka ukachanganyikiwa. Chukua dawa mbili, chukua dawa inaitwa runduta. Chukua runduta, dawa nsamba kisukuma, weka pamoja na panganati. Ukishachanganya dawa hizi, changanya na chumvi mawe, weka katika moto, choma kwa manuizo kwamba we fulani bini fulani, na kuchoma misili ya mwiba ama mithili ya msumari. Huko unapokuwepo moyo wako papalike kama dawa zinavyopapalika. Nahitaji uje kwangu kwa mapenzi hima hima, urudi haraka sana. Ndugu yangu mujarab sana hii, hata kama kuna mtu unampenda ila unaogopa kumwambia, ukimtia madawa haya ya nsamba, ndugu yangu, mtu huyo lazima atakuja kwako na yeye atakwambia nakupenda, mambo wewe si domo zege, fanya hivi alafu uone habari zake. Hii ni mujarab sana, mimi na mujarabati sahihi, wabillahi tawfiq.